Kally TV, the best level of burudani.
Hello Tanzania, naitwa Happiness Constantini, naitazama Kally TV. Usiache kufollow na kusubscribe YouTube channel yetu.
Eyo, Kally TV ndo chimbo letu. Usiache kutufollow na kusubscribe YouTube channel yetu at Kally TV TZ from Tanzania. Kevin PM is my name. Yo, you watch it.
Mambo vipi Tanzania? Naitwa Joshua Lucas natokea Mwanza. Usiache kufollow na kusubscribe channel ya YouTube yetu inaitwa Kally TV. Keep on watching.
Habari Tanzania, naitwa Mesri Mlela Hunter, unatazama Kally TV.
Yo, naitwa Keriomi, natokea Mwanza. Usahau kutazama chaneli yetu ya Kally TV. Pia usahau kusubscribe na kufollow kupitia Instagram pages as Kally TV.
What's up Tanzania, it's Kally TV once again, na time hii tunakudondoshea habari moto moto zilizoweza kukiki na kuchukua headline kama ilivyo ada kupitia chaneli yetu ya Kally TV. Kukiwa tayari kuna habari za chini chini kwamba Diamond Platnumz na Tanasha wameshaanza maandalizi ya harusi yao kimya kimya. Zari the Boss Lady ameweza kuibuka na mengine mapya kabisa kabisa katika ulimwengu wa burudani na maisha ya kawaida, kiasi kwamba ameweza kutoa habari ambayo ni nyeti kabisa, ikiwa ni pamoja na kumtambulisha mpenzi wake mpya na kujitapa kwamba yeye huwa anawajenga wanaume wake. Zari the Boss Lady. Zari ni moja kati ya wafanyabiashara wakubwa sana kutokea nchini Uganda na ni mpenzi wa zamani wa nyota wa muziki Tanzania, Bongo Flava, Africa, Amini Diamond Platnumz. Yapata mwaka mmoja na miezi kadhaa tangu alipotangaza kuvunjika kwa uhusiano wake na mwimbaji huyo wa Zilipendwa, Tetema, The One na nyingine nyingi zaidi. Mpenzi huyo mpya ambaye amemtaja kuwa Bwana M, yani amempa jina la Bwana M. Sijui mimi na wewe kwamba M inamaanisha nini, lakini katika mtandao wake wa Instagram ameweza kumposti na kuweza kusema kwamba huyu ndo baby baba wake sasa mpya sasa, kwa maana ya kwamba Diamond tupa kule na Diamond tayari yupo katika uhusiano mwingine kabisa. Akitangaza uhusiano wake mpya katika mtandao huo wa kijamii siku ya Ijumaa jioni, Zari Hassan alisema kuwa mpenzi wake mpya amemkubali yeye pamoja na watoto wake wote watano. Aliandika, yani akawa ameposti pale picha na akaweka caption fulani hivi inayosema kwamba kwako wewe mpenzi nimejifunza mengi, nakumbatia maisha yalivyo kwa sababu ya unyenyekevu wako. Ina maana huyu mchizi ni mnyenyekevu huyu Bwana M. Nimekuwa nikifikiria maisha yangu ya baadaye, lakini sikuweza kujua maisha hayo yatakuwa vipi. Watoto watano, wanaume wengine, lakini bado ukaniona mimi kuwa mwanamke mrembo zaidi, alisema Zari katika chapisho lake ambalo liliweza kupata comments zaidi ya 100,000. Aliongeza na kusema kwamba nakupenda sana Bwana M, na sio vitu vyenye thamani unavyonionyesha raha, nimeviona hivyo na hata vikuu na vizuri zaidi, lakini wewe moyo wako, uwepo wako na vile unavyotufanya mimi na wanangu kukuhisi. Wewe ni jasiri sana Bwana M. Watoto watano, mimi mwenyewe nina umri wa miaka 38. Du! Akaandika bana, wao umetumwa kutoka mbinguni mpenzi, nakupenda Bwana M. Ina maana kwamba huyu Zari the Boss Lady anaamini Bwana M ni mwanaume kabisa sahihi wa maisha yake ambaye ametumwa kutoka mbinguni, kulingana na hizo sababu alizozisema kwamba ni tayari ana watoto watano, lakini ana stori za wanaume wengine, na kesi kubwa zaidi ni kwamba ana umri wa miaka 38, lakini bado Bwana M amempenda, hivyo naye anampenda zaidi. Katika chapisho hilo aliweza kufunguka Zari the Boss Lady. Mfanyabiashara huyo Uganda alizungumzia kuhusu nafasi yake katika kujenga maisha ya wapenzi wake wa awali ambao anasema hawakumpenda kwa dhati. Inawezekana hata Chibu hakumpenda kwa dhati Zari. Zari hakusita kuwakemea wale wanaodai wanamjua mpenzi wake mpya katika ukurasa wake wa Facebook, na kusema kwamba wacheni kile ambacho wanablogi wanachapisha, lengo lao ni kuvutia wasomaji katika blog zao tu. It means wapo kibiashara zaidi. Kally TV inaendelea kukudadavulia hivi vitu. Zari anaendelea kwa kusema mimi hupenda na huwajenga wanaume wangu. Mimi sio mtu anayekusanya kusanya na kuondoka. Mimi hutazama kile tulichokubaliana kwa lengo la kuongeza baraka, alisema Zari the Boss Lady. Kwa hiyo tangazo hilo aliweza kulichapisha Zari the Boss Lady linaleta kabisa kwamba wafuasi wa Zari na Diamond walikuwa bado wana utata utata kuhusiana na kile ambacho aliweza kukitangaza Zari the Boss Lady kwa mwaka jana. Ilikuwa ni Valentine Day, ikumbuke kabisa tarehe 14 Februari aliweza kuandika Katika Instagram yake yenye wafuasi milioni 5 na kuendelea, na kutangaza kwamba alikuwa anasitisha uhusiano wake wa miaka 3 na nyota wa muziki TZ Diamond Platnumz. Kwa hiyo basi kumbe Kally TV pamoja na kila mmoja ambaye unafuatilia info kupitia chaneli yetu ni kwamba Zari tayari ana bwana mpya, na huyo bwana ni moja kati ya wanaume ambao wanakuwa coached. Zari ana coach mwenyewe wanaume wake, na wale ambao walishindwa kuwa coach ni kwamba hawakumpenda tu kwa dhati. Kwa hiyo Zari the Boss Lady ana bwana mpya. Kila laheri katika mahusiano yako Zari the Boss Lady.
Kally TV. The best level of burudani.